Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, katika pitapita za huku na kule tumepita katika page ya moja kati ya wadau huko Instagram, anafahamika kwa jina la GB Buku. Bwana huyu GB Buku leo ameposti video ambayo imegusa watu wengi sana. Ni video ambayo inaonyesha jambo ambalo limemkuta binti ambaye ni mwanafunzi wa sekondari, hajawekwa wazi jina au kidato cha ngapi, lakini binti anaonekana kwamba ameadhibiwa huko shuleni, yani shuleni kwao bwana ameadhibiwa na mwalimu. Umeona bwana, na kitu ambacho kimemkuta bwana ni kwamba huyu binti bwana amepigwa viboko mikononi mpaka humu kwenye karibuni na mgongoni huko kwenye mabega amechapwa. Lakini sasa kibaya zaidi ni kwamba kwenye mikono viganja amevimba kutokana na viboko ambavyo amechapwa, kitu ambacho hii video imegusa watu wengi na imesambaa sana huko mitandaoni, na watu wengi pia wamekuja kuweka maoni yao jinsi ambavyo wamefeel baada ya kuona binti huyu akiwa anaonyesha viganja vyake the way vilivyovimba, yani vimeumuka kabisa kwa ndani na kwa nje, viganja vimevimba to the maximum. Sasa hatujajua kwamba huyu binti labda ana matatizo ya kiafya au ni viboko ndo vimepelekea yeye kuvimba kiasi hicho, lakini kwa mujibu wa maneno na habari ambazo tumezipata za haraka haraka juu juu ni kwamba inaonekana kwamba viboko ambavyo ametandikwa na mwalimu ndo vimepelekea huyu binti kuvimba mikono kiasi hicho. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa huku bwana kuna watu wengi sana wameguswa, ukiachana GB Buku mwenyewe ambaye ameposti, pia vile vile Juma Lokole naye ameposti hii video katika ukurasa wake wa Instagram, ameweka na caption pale pale ambayo inasomeka kwamba unampigaje hivi mwanafunzi jamani. Sasa tukianza kwa GB Buku, yeye ameweka hiyo alafu akaweka ujumbe hapa chini unaosomeka kwamba hapa ni Dodoma na ni shule ya sekondari Mnadani. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ambayo moja ya majukumu nilionayo kama mwenyekiti ni pamoja na kusimamia maadili na malezi. Sasa leo huyu mwanafunzi amefanyiwa hivi na sio peke yake, na baadhi ya watu wanajaribu kuzuia hili jambo lisijulikane. Chukulia binti yako ndo amefanyiwa hivi, je, utakubali? Tunaomba mamlaka husika zifuatilie kwa karibu hili jambo, maana kuna watu wanajaribu kuzuia jamii isifahamu ukatili huu unaofanyiwa wadogo zetu, dada zetu. Hatukatai, kila shule ina kanuni na ukikiuka kanuni hizo basi adhabu za kumpa mhusika zipo, lakini hivi hivi alivyofanyiwa huyu dada. Ameishia hapo, akamtagi pia Mheshimiwa Gwajima. Umeona bwana, so ametagi hivyo kwa sababu hiyo ndo mamlaka husika. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa yeye anayefahamika kwa jina la GB Buku huko Instagram amepost and then akaweka hiyo caption. Lakini pia kwa Juma Lokole yeye naye pia ameposti akaandika kwamba haya, tatizo jipya hilo mjini, kuna walimu wanatakaga tu sifa, tena wakisifiwa wakali basi wanataka sifa zaidi. Huu ni upigaji gani jamani? Jamani, mimi wanangu nikisikia wamepigwa hivi mtanifunga, nawaambia mapema. Kizazi chenyewe nimechangachanga na alkasusu wakapatikana hao watoto. Nyie mnaokuja kuwapiga na kuwavimbisha tutagawana majengo. Ameandika hivyo Juma akiwa pia kama mzazi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapo usikilize the way ambavyo mtu ambaye alikuwa anarekodi video alichokuwa anakizungumza.
Geuza mikono. Geuza mikono. Emcheki mtu alivyovimba hivi. Alafu mtu anapiga, alafu mtu anajibu anasema angekuja na wao wazazi wenu ndio ungewapiga makofi. Sasa hii sio haki. Hamnaga hiyo shule mtu anaopigwa hivi avimbe hivi mpaka mgongoni. Kavimbishwa hivi. Wewe umewahi kuona wapi mtu mwanafunzi anapigwa hivi? Hivi. Emcheki. Hii shule au gereza? Hii inakuwa gereza hii, sasa sio shule.
Unaongea naye unaongea wewe.
Msimchukue sura ya nini? Ai, wamuone kwani si watataka.
Yeah. So hicho ndo kilichotokea. Naam. Na hapa kuna comments mbalimbali ambazo zimejitokeza baada ya hizi video kusambaa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano, Cox Dawayawa ameandika kwamba ndo maana kuna mabinti wanakimbiaga shuleni kwa sababu kuna walimu wenye tabia kama hizi. Haya, mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, nyie siku hizi kila kitu ni mtandaoni bwana, tumechoka. Kuna walimu wanapiga bila sababu, huyo binti kuna kitu amekosea. Kwa mtu anasema bwana, siku hizi hata walimu akiwa na stress huko nyumbani alipotoka anamalizia kwa watoto shuleni. Kwa mtu anasema kwamba bwana, gereza la Mnadani Secondary School, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana da, bwana hii ni mbaya sana mzee wangu, familia mzee wangu fuatilia hili swala kaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, si haki jamani, mimi kama ningekuwa mzazi wa huyo binti leo ningekuwa ndani kabisa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, shule ya Mnadani hii da. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, mbona hapo ni kidogo sana, waende shule za Njombe na Tabora wataona hali ilivyo. Kwa mtu anasema bwana da, bwana kumpiga mwanafunzi sio kumfundisha, tulipigwa sana zamani, madhara tumekuja kuyaona, hebu angalia wachache wameandika kwamba waache mara moja. Tuzingatie shule za private, hawapigi watoto na wanafanya vizuri zaidi kwenye jamii. Okay, kwa mtu mwingine amesema, kuna mtu amesema kwamba GB Buku, bwana, juzi hapa wiki iliyopita mdogo wangu mimi anasoma hapo hapo Mnadani, karudi asubuhi mkono umechanika kabisa sababu tu ya viboko, yani sio sawa kabisa. Umeona, kwa hiyo watu wamekuwa wakilalamika sana. Kuna mtu anasema bwana da, bwana hii ndo shule ambayo mimi nimesoma bwana. Inakuwaje wanaiharibu shule, sifa zinaharibika kiasi hiki? Hii ndo shule yetu, haikuwaga hivi hapo zamani. Hii sio Mnadani tunayoifahamu sisi. Kwa mtu amesema kwamba bwana mama Gwajima mama sema na hawa walimu wa hii shule. Kuna mtu hapa amekuja anamuomba waziri azungumze vizuri na hawa walimu. Okay, mtu mwingine amesema kwamba bwana, yani inabidi aombe ruhusa, anaumwa, maana mikono imevimba kiasi hicho, huyo binti ataweza hata kushika kalamu? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba hiki kilichotokea sio sawa kabisa. Haya, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba wanajisahau sana walimu, adhabu gani wanatoa za kinyama kiasi hiki? Kwa mtu amesema bwana, tumekuona kwenye TV Mheshimiwa GB Buku. Kwa mtu amesema bwana da, bwana hawa bigi bwana koma nao, hii issue ikae sawa. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.